Kilichokuwa kinafanyika hapa ni kwamba ilikuwa ni kutimiza mwaka mmoja, kufanya tathmini ya mwaka mzima baada ya uongozi huu wa chama ngazi ya wilaya kuchaguliwa, nini ambacho kimefanyika. Jambo ambalo sisi kama serikali kongamano hili tumetumia kama sehemu ya kutafakari tulikotoka, lakini wapi tunaenda. Lakini sambamba na hiyo, wakati tunatafakari kwenda kwenye uchaguzi, lakini pia kuangalia mwakani tunaendaje, cha kwanza tumezingatia kama serikali, tumewaahidi viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye hili kongamano, kwanza tutaenda kuzingatia haki. Maana yake haki ndiyo inayompeleka mtu kuwa salama. Watu wana Ilala wanatakiwa kupata haki zao. Leo hii unawakuta wakina mama wanafanya biashara zao, wanamwagiwa biashara zao bila kufuata haki. Wafanyabiashara ndogo ndogo wanafukuzwa baadhi ya maeneo kwa sababu hawafuati haki. Tunataka kwenda kuangalia tunazingatia haki kwa kila mfanyabiashara, haki kwa kila mtu, lakini pia haki kwa kila kiongozi wa chama pamoja na serikali. La pili ambalo tumeendelea kuahidi kwenye kongamano hili ni kwamba sisi tunaenda kuzingatia kwamba tutatoa huduma bora na huduma bora kwa watu wetu katika wilaya ya Ilala. Tumeanzisha kanda saba. Kanda hizi saba ni maeneo ambayo watu wanaotaka leseni, vibali vya ujenzi, wanataka kupata ushauri wa kibiashara, wanataka kwenda kuangalia masuala ya mazingira, wanataka kwenda kuna migogoro. Kuna kanda saba ambazo kanda hizi zinaenda kurahisisha upatikanaji wa huduma. Lakini pia kwenye hizi kanda, hata kama utamtaka mkuu wa wilaya, kanda hizi zitakuwa zinapatikana namna gani kufikisha katika ofisi za wakuu wa wilaya kwa urahisi zaidi. Lakini jambo lingine ni kwamba tumeangalia na tumetoa ahadi kwa wenzetu kwamba tunaenda kuboresha makusanyo. Nimewaambia katika kongamano hili kwamba makusanyo katika kipindi cha miezi hii mitatu tofauti na mwaka jana ni zaidi ya bilioni 2.5. Hivyo tuna uhakika kwamba makusanyo yetu ya mwaka huu yatakuwa makubwa na tutafikisha zaidi ya lengo ambalo tumejiwekea. Na baada ya makusanyo kuwa makubwa, nini ambacho tumeahidi kwenye kongamano hili kwenda kufanya? Ni kuhakikisha kwamba tunaenda kusimamia miradi vizuri. Tuwe tuna miradi mikubwa ya uhakika katika halmashauri yetu. Hatutaki kuwa na miradi midogo midogo. Miongoni mwa miradi mikubwa ambayo tumesema tunaenda kuifanya na kuisimamia ni miradi ya elimu, afya pamoja na barabara. Sambamba na hiyo, tunaenda kuhakikisha, kwa sababu wilaya yetu ya Ilala asilimia kubwa ni wafanyabiashara, wajasiriamali. Hivyo tunakwenda kujenga masoko manne. Soko la kwanza ni la Ilala, soko la Mchikichini, Gongo la Mboto, Chanika na Zingiziwa. Chanika na Zingiziwa ni soko ambalo liko katika kata mbili kwa sehemu moja. Hivyo ndio dhamira ambayo tumewahakikishia. Lakini kubwa tumeendelea kuhakikishia viongozi wetu wa chama kwamba tunaenda kujenga mahusiano mazuri kati ya chama na serikali katika maeneo yote kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mtaa.
Mimi naitwa Said Sultani Side, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala. Leo hii tuko hapa katika ukumbi wa Mama G, eneo la Mongo la Ndege, kata ya Ukonga, tukiwa na kongamano maalum la kuadhimisha mwaka mmoja toka niingie madarakani mimi na wenzangu kuongoza chama kwenye wilaya yetu ya Ilala. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini kuwashukuru sana wapiga kura, wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya Ilala kwa kunichagua kwa kura nyingi ili niwaongoze. Kamati ya siasa ya wilaya imeitisha kongamano hili ili kutathmini katika kipindi cha mwaka mmoja tumeweza vipi kuongoza wilaya yetu katika yale malengo tuliyojiwekea au dhima tuliyojiwekea ama dira tuliyojiwekea. Nia yetu kubwa tupoomba uongozi wa kuongoza wilaya yetu ya Ilala, tulikuwa na malengo matatu. Moja, kuongeza kasi ya chama chetu kwa maana kujenga na chama kukiimarisha. Lakini la pili, tulikuwa na malengo ya kusimamia ilani ya chama katika wilaya yetu. Lakini la tatu, tulikuwa na lengo la kuboresha mapato na rasilimali na vitega uchumi katika wilaya yetu. Kwa hiyo tumeitana hapa leo tupate mawazo mbadala ya viongozi wenzetu wa chini tunaongoza, ili kuona jinsi gani kwamba tumefanikiwa wapi, tuna changamoto wapi katika kutimiza malengo tuliyojiwekea ya kuongoza Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Ilala. Nawashukuru sana wenyewe waandishi mmeona, lakini nawashukuru sana waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mkurugenzi kwa kuweza kutekeleza miradi mbalimbali katika wilaya yetu. Kusema kweli sasa hivi wilaya yetu imebadilika, kuna barabara za lami, vituo vya afya vinajengwa, masoko yanajengwa, yani kwa ujumla wake maendeleo ya wananchi yanapatikana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya siasa ya wilaya kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoweza kutuletea maendeleo kwa kutuweka fedha nyingi katika wilaya yetu. Lakini nashukuru Mheshimiwa DC, nimshukuru mkurugenzi, lakini nashukuru waheshimiwa wabunge wote, madiwani na wenye mitaa.
Kwa kazi kubwa wanazofanya za kuleta maendeleo kwa wananchi wetu.
Na anaitwa Juma Mizungu, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Ilala. Kufanya mambo mengi kwa kushirikiana na chama chetu cha Mapinduzi. Chama kimeweza kutoa maelekezo tufanye ziara kwenye ngazi za kata na matawi. Tumeweza kufanya ziara katika kata zote 36, si jumuiya yangu tu ya vijana bali hata UWT nao wamefanya hivyo hivyo, wazazi, lakini tumefanya vikao vile vyetu vya kikanuni, mabaraza. Sambamba na hayo tumeweza kukutana na makundi mbalimbali, bodaboda, mamalishe. Kwa hiyo hizi ni kati ya kazi ambazo tumefanya katika kipindi chetu cha miaka moja. Sasa matazamio yetu leo kwa pamoja tunaangalia uchaguzi wetu, uchaguzi unaokuja wa mwakani 2024 na 2025. Kwa hiyo imetolewa mikakati na namna gani tumeweza kutajipanga kama chama kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika dola katika ngazi za serikali za mtaa pamoja na ngazi ya udiwani. Lakini ni hivyo kuendelea kuyasemea mazuri ambayo wanaofanywa na serikali yetu. Tumemsikia hapa mkuu wetu wa wilaya ameeleza katika sekta ya miundombinu fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameelekeza kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya barabara. Sambamba na hilo, fedha ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya mikopo ya 4% na wanufaika wakubwa ni sisi vijana. Kwa hiyo mikopo hii imeweza kutunufaisha na tumeona leo vijana, baadhi ya vijana wameweza kupata ajira na wengine wameweza kutoa ajira kupitia mikopo hii ambayo inatolewa ya 4% katika ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo